Mbona tumepiga hela hapa juu? Ndio thinking yao ilivyo. No, it's purely science. You have to focus on the numbers. Uelewe tuna watu wangapi, tuna magonjwa gani, unielewa? Na iwe detailed. Kiingereza nasema evidence based actuarial studies and findings. Kwa Tanzania hatujafanya. Mbili ni ukosefu
Tumeomba.
kwa si unanielewa hapo? Ya makundi tofauti tofauti. Kwa mfano wanasema hivi, tuna makundi tofauti tofauti. Kuna watu wameajiriwa, si ndio? Kuna watu wameajiriwa serikalini, kuna watu wameajiriwa sekta binafsi, sekta rasmi. Lakini kumbuka, nitakupa mfano huko serikalini, kwa maana ya taswira pana ya government, kuna watu wameajiriwa ndani ya serikali kuu, kuna watu wameajiriwa bungeni, hizo bima tofauti hizo nakwambia. Haya, halafu kuna wale wa CHF, hata kama wanasema ile iliyoboreshwa. Halafu kuna watu hawako serikalini, hawako sekta binafsi, yani wako tu katikati hapo. NHIF haijaweza kutambua makundi hayo tofauti na tunayapangiaje bei zake, thamani zake, na tutatoaje huduma za bima kwa watu hao. NHIF imejengwa kimsingi kwa kutumia pesa za watumishi wa umma. Hii haiwezekani na haikubaliki. Tatu, mapungufu katika takwimu. Takwimu mtihani kwenye nchi yetu, mtihani mkubwa takwimu, mtihani mkubwa takwimu. Mfano, hivi mtu akitaka kuingiza dawa hapa nchini, kwa mfano anasema mimi nitakuleta hapa dawa ya maumivu makali ya viungo, kwa mfano kwa unaenda pale TMDA. TMDA wanatakiwa wajue hii dawa inahitajika nchini ama haihitajiki. Sasa haya nasema kwa sehemu ili tusivue nguo serikali. Hakuna pahala panapoonesha kwa ushahidi hapa Tanzania tatizo la ugonjwa wa maumivu makali ya mifupa ni kubwa kiasi gani, kwa watu gani, kwa rika gani, kwa maeneo gani. Au kwa mfano unasema bwana, nitakuleta dawa ya meno ya kutibu magonjwa ya meno na fizi. Hivi mnaelewa tatizo la ugonjwa wa meno na fizi Tanzania? Tuna wagonjwa wangapi? Hivi tunaelewa ya kwamba watu wanaotoka Kilimanjaro na watu wanaotoka Singida na watu wanaotoka Dodoma na wanaotoka Iringa na wanaotoka Geita wana mazingira tofauti inapokuja kwenye afya ya fizi na meno kulingana na aina ya maji wanakunywa. Kwa hiyo takwimu ni muhimu, nchi nzima inakuwa mapped. Unajua, ninapokuja kuleta premium yangu kwenye insurance, naelewa watu wa mkoa huu watatakiwa walipe kidogo zaidi, kwa sababu wengi zaidi watakuwa wahanga, na watu wa mkoa huu kwenye mambo ya meno watalipa chini, kwa sababu wengi wao hawatakuwa wanaumwa magonjwa ya meno. Ndio msingi wa namna insurance inafanya kazi. Hizo takwimu hakuna, na sasa hivi mtindo unaotumika sasa, abishe mtu, maana mimi ninazo taarifa zote. Dawa zinaletwa, wale watu wa kati ambao ndio viongozi wetu wengi wanawatumia kupiga 10%, wale watu wa kati wale wanachukua watu wao wanawatembeza mahospitalini nchi nzima, wanakusanya data wao wenyewe, alafu wanazileta serikalini. Jamani, magonjwa ya meno, takwimu hizi hapa. We nani? We nani kutuletea hizo takwimu? Na kwa nini serikali siwekeze kwenye utafiti? Na ndio maana research and development, utafiti na maendeleo hapa Tanzania pasenti yake, kwa sababu kuna watu wasiotumia nini akili. Wote tumekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wote ni wasomi wa pale, wengi wetu wote, mimi nikiwepo, lakini to what extent tunatumia elimu tuliyopata chuo kikuu kufanya uamuzi kwenye mambo haya?
Wanasema bila takwimu huwezi kufanya uamuzi. Sasa wewe unatengeneza, una structure premium, una structure zile vifurushi vya bima, ukiwa umevikusanya, umevitengeneza vile vifurushi kwa kutumia takwimu gani zilizokutaarifu kutengeneza kifurushi hicho? Inauma sana. Pungufu lingine kubwa ni mlingano kati ya uwezo wa kulipa na gharama za huduma. Kwa mfano, kwenye uwezo wa kulipa, wabunge wanalipa tofauti, watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, unaelewa? Labda wanadiplomasia wanalipa tofauti, umenielewa? Watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, vyeo tofauti tofauti wanalipa tofauti, si ndio? Ehe. Halafu kuna watu ambao hawana bima kabisa, halafu kuna watu ambao wanalipa wenyewe kutoka mfukoni, nao wanalipa tofauti. Unawezaje kuangalia huo ulinganifu wa namna ambavyo tunalipa na tunagharamia huduma hii? Huu mtawanyiko lazima ufahamike. Tuna watu wangapi wanaweza kulipa, tuna watu wangapi wanajilipia wenyewe, tuna watu wangapi ni wa mshahara, tuna watu wangapi ni wa vitu kama vyama vya ushirika, vyama vya kusaidiana, na namna gani vinaweza vikawaweka katika kiwango ambacho kwa pesa waliotoa na kwa makundi waliokuwepo na kwa tathmini iliyofanyika ya magonjwa, ya marika, ya hali zao wanaweza wakalipa. Hakuna, hakuna, ni ujanja ujanja tu, uhuni. Ndio maana leo si toto nini wanafuta, kesho si kifurushi hiki wanafuta. Ai jamani, muda umeisha. Haya sasa, then kuna changamoto ya kuunganisha hatari, risk wanaita changamoto ya kuunganisha hatari. Unatakiwa na watu masikini na watu matajiri wote katika mfumo. Sasa baadaye hawa wanaweza kuwa wanasaidiana kuhakikisha ya kwamba mfuko ule uko salama. Hawa wakizidiwa kidogo, hawa wanaoinua. Maskini wengi wataweka pesa nyingi, matajiri wachache wataweka viwango vikubwa zaidi, kwa wanakuwa wanasaidiana. Hapa Tanzania waulize, hata mnaelewa maskini wangapi wako tayari kutoa bima? Lini mlifanya utafiti? Ziko baadhi ya taarifa hizi Wizara ya Afya, lakini nyingi haziko, hata hawajaanza kufanya. Lakini la mwisho ni kuto kuwepo kwa usimamizi wa kisheria wa viwango na bei za dawa nchini. Sasa hili nimelifanyia kazi, tuendelee. Bei za dawa nchini maana yake nini? Duniani kote nchi huwa zinatakiwa kuweka viwango fulani vya juu, wanaita price cap au price ceiling, ambavyo vinataka dawa isizidi bei fulani na labda isishuke bei fulani. Unaelewa hivyo viwango? Tanzania hakuna. Akija mtu anaweza kukuuzia paracetamol kwa bei anayotaka yeye, na sheria hakuna. Iko sheria moja ya TMDA Cap 219 nafikiri, lakini wala haifanyiwi kazi. Umenielewa? Kama tuko nimekosea, nafikiri Cap 219 ndio, imefanywa marejeo pia, lakini haifanyiwi kazi. Hakuna kanuni wala sera, ni makusudi umefanya hivyo ili wapige hela. Nilitegemea kwenye mikutano ya hadhara hii mzungumze vitu fundamental, vitu vya maana vya kuokoa afya ya watu. Mnadanganya danganya watu tu hapa. Sasa ili kuhakikisha ukomo wa bei, ukomo juu na chini, ukomo wa bei nikitafsiri, wanasema ni kiwango cha juu cha bei au kiwango cha ongezeko lililowekwa na serikali kwa bei ya dawa. Lazima serikali iweke, kwa sababu usipoweka wauni wataweka bei zao, na wauni ni wengi kwenye sekta ya afya na sekta ya madawa, pharmaceutical industry. Na hii tutaudhi watu wengi, wanapata pesa, wakiwemo CCM mtandao. CCM ni mzuri, ila kuna hao wanajiita CCM mtandao, ni balaa, ni viwavi jeshi, wanatafuna balaa. Nimekusanya data zao, subiri. Ukomo wa bei ni nini? Ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na bei zinazotabirika. Ukienda Tanzania nzima, dawa kiwango ni kile kile. Hii unamlinda mtu mwenye kipato kidogo, iwe kwenye duka la serikali au kwenye duka binafsi, kiwango ni kile kile. Hamna kusema oh, mimi duka langu lina AC. Panado inauzwa hapa mpaka hapa, isizidi.
Unataka ndio, hutaki kwa heri. Ukomo wa bei unatumika kwa waagizaji wa dawa. Sasa hivi wanaagiza dawa. Sasa hivi ukomo wa bei hautumiki kwa waagizaji wa dawa, wanaagiza na wanauza wanavyotaka wao. Ukomo wa bei unatumika kwa wauzaji wa jumla. Waagizaji wa dawa ni importers, wauzaji wa jumla ni wholesalers. Lazima tuwaambie, hata kama unauza kwa jumla, paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Wazi na ukweli kwenye mambo ya madawa ndio msingi wa kuweka afya kwa watu wetu. Hakuna Tanzania viwango hivyo, hakuna, wanakudanganyeni, hakuna. Do muda umeisha. Watu wa Instagram wanaweza wakatoka mara moja, afu tutatafuta namna ya wao kurudi. Ehe, umenielewa? Na wauzaji wa reja reja, yule ana kiduka cha dawa baridi anaambiwa paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Lakini pia kuna aina, unapokuwa unatengeneza hivi viwango, unasema kuna kitu wanaita bei ya rejea, Kiingereza wanasema reference price, au mwingine anasema factory gate price, and then unakuja unasema inaitwa cost plus au bei na ziada usafiri, labda kodi, alafu kuna ile neno lilikuwa ligumu kulitamka, therapeutic class prices. Hii inaangalia bei kulingana na kundi la tiba, magonjwa. Hizi ni za kansa, hizi ni za VVU, hizi ni za nimonia, hizi ni za figo, hizi ni za moyo, ndio tunaweka viwango pale. Lakini hawa ndugu zangu, yote hayo hawataki. Malengo ya ukomo wa bei ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na usawa katika upatikanaji wa huduma, na husaidia huduma ya afya kwa wote, na kuongeza uwazi na kupunguza tofauti za bei kwa bidhaa ile ile. Lakini inahamasisha matumizi ya dawa halisi na nafuu, tunaita generics. Zile ni wasimulia mwanzoni. Generics ni unatengeneza paracetamol. Branded medicine ni kama kusema Panadol, ni kile kile, lakini hizi generics tunaweza tukatengeneza hata sisi wenyewe, lakini pia na matumizi sahihi ya dawa. Sawa. Sasa hapa Afrika Mashariki, unajua kuna kitu kimoja nataka mfahamu. Kwa sababu ya hili genge na mamafia katika sekta ya madawa, hawataki Afrika na particularly Tanzania tujenge uwezo wa ndani wa kutengeneza dawa zetu ili waendelee kutugeuza sisi soko la dawa. Takwimu zinasema ni kiwango kidogo sana tunatengeneza dawa hapa Afrika Mashariki, huenda itaweza kuwa kati ya 10% hadi 20% na 90% hadi 80% tunaagiza dawa kutoka nje. Hii ni mbaya sana, lakini nitakwambia hapa Afrika Mashariki pia hii ya kuweka viwango inafanyika. Sijapenda kutumia mfano huu, lakini Rwanda ni nchi ambayo ina viwango, ina sera, ina sheria na ina kanuni. Rwanda huuzi dawa holela. Take it or leave it. Bei zetu za dawa ni hizi. Oh, Cuba pia huuzi dawa holela. Bei zetu, viwango vyetu ni hivi. Tanzania holela. Na Tanzania sio holela, ni viongozi wetu tuliowapa dhamana ndio wanakubali uholela. Tukatae. Na hapa Tanzania dawa zinazouzwa na sekta binafsi hazisimamiwi. Na si kwa mimi sipendi sekta binafsi, naipenda, lakini sekta binafsi ambayo ni responsible, inafanya kazi within the framework of the law, inafanya kazi katika mawanda ya sheria. Kinyume na hivyo tutaua watu hapa, na mimi siwezi kukubali. No, tunatakiwa tulinde uhai hata mmoja. Ndio maana Wakristo wameambiwa kwenye Biblia, katika ng'ombe, katika mbuzi, si kondoo 100, akipotea mmoja unaacha wale 99, unaenda kutafuta ule mtu mmoja. Ndio msingi wa uhai. Tunataka tuokoe uhai hata ule mmoja kwa kuweka viwango vya bei. Sasa unapokuwa huna ukomo wa bei, moja kwanza, unapokuwa na ukomo wa bei, hata huduma za bima zinatabirika. Unajua sasa hivi kwa mfano NHIF, mkifuatilia vizuri, wao wameshaweka kwenye kila eneo, wameweka viwango vya dawa. Ni kosa kwa mujibu wa sheria.
NHIF ni mtumiaji wa taarifa za viwango na bei za dawa, sio mpangaji. Muulize NHIF, hizi bei ulizopanga umetoa wapi? Ni conflict of interest, yani ni mgongano wa maslahi. Bima ya afya wanatakiwa kuwepo mahali hapa, serikali imesema dawa hizi ndio orodha. Kwa mfano hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa zile orodha ya dawa muhimu, essential medicines list ile unachora mstari kusema hii ni shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, then NHIF ndo anasema bwana, dawa hii ni shilingi kadhaa, rejea sheria, kanuni na sera. Sasa hivi NHIF wanapanga wenyewe ofisini, kwa sababu reference prices za essential medicines Bongo hakuna, hata specialized drugs reference ile rejea ya bei hakuna. Tunaibiwa na Mama Samia anajua, na wahanga ni watoto na wanawake. Alafu anatoka mtu hapa mitano mitano wapi? Mambo haya serious kabisa, hamfanyii kazi. Nikimbie mbio, muda umeshaisha. Unajua hata kwenye huduma za kibingwa kuna dawa zingine very sophisticated, lakini kwa sababu tunakosa viwango vya dawa, bei, unaambiwa tu hii milioni, hii milioni 20, unabisha wapi? Acha ufe. Lakini kumbe tungekuwa tumefanyia kazi, utagundua hii dawa labda 800,000 na sio milioni 20. Haya mambo nasema kwa ushahidi, ninayajua. Sasa aje mtu kudanganya danganya hapa lakini pia tunapoweka viwango vya dawa, hata zile dawa bunifu ndio watu wanakuja tusitengeneze, kwa sababu tuna takwimu, tunajua wagonjwa wetu kwenye eneo hili ni wangapi. Kwa hata mtu anapokuja tunafanya uwekezaji hapa, it is possible. Sasa usipokuwa na viwango vya bei kwenye dawa za afya, ngoja nikuonyeshe hasara yake hapa, tusome pamoja. Hasara ni ziko za kiuchumi, bei zisizo thabiti, gharama kubwa za moja kwa moja kwa wagonjwa. Umeelewa kwa sababu gani? Hakuna mtu anajipangia anavyotaka. Umeelewa? Anajipangia anavyotaka. Mbili, kijamii, ukosefu wa usawa. Usipokuwa na viwango vya dawa vilivyo sawa katika nchi yako kulingana na hali za watu wako, watu wa maskini wanyonge ndio wanaathirika zaidi. Umenielewa? Na wanakosa dawa hasa vijijini. Ndio hao saizi wanapita wanafanya mikutano ya hadhara vijijini, wanawadanganya. Kiafya, wagonjwa wanaacha matibabu kwa sababu dawa ni nyingi. Unaacha matibabu kwa sababu bei ni kubwa ya dawa. Kwa mfano, nimesikitika juzi nimeongea na mtu amepima katika hospitali kwa vituo vya afya dispensary sijui, akaonekana na homa ya ini, akaandikiwa rufaa kwenda Muhimbili. Akafika Muhimbili akamwambia bidi upate ufanye vipimo, vile vipimo vyote vinafika shilingi 300,000, lakini homa ya ini inataka tufanye karibia na bure na watu wetu. Yes, kwa nini 300,000? Huyu ni mtu mmoja. Kima cha chini cha serikali ni shilingi ngapi? Kwa maana kutibu mtu mmoja ni mshahara wa mwezi. Kwa mwezi huo familia hiyo ya watu watano wasile. Huyu ni mtu anawapenda. Mama Samia anajua hizi taarifa, kwa nini hafanyi kazi? Kwa nini? Kwa nini? Nauliza tu, kwa nini? Kwa nini? Inawezekana kutengeneza kiwanda cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini hapa Tanzania, na ukitengeneza hicho kiwanda tutachoma watu wetu. Halafu kwa sababu tutakuwa tumeleta teknolojia hapa ya kutengeneza dawa za VVU, ni kiasi cha kuongeza tu hapa, tunatengeneza dawa za hawa wengine wa homa ya ini ambao tayari kwa bahati mbaya wamepata maambukizi, na sio pesa kubwa, nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini pia kiusalama, na hapa nataka wasikilize jeshi na usalama wa taifa. Bei za madawa zisipokuwa zinadhibitiwa, na mkiwauliza watu wa serikalini ni waongo sana, wanasema watakimbia, watakimbia. Mbona Rwanda hawakimbii? Mbona Canada hawakimbii?
Acha bwana wewe, acha bwana. Mbona South Africa hawakimbii? Wanakimbia kwenu shamba la bibi. Na mimi nimekataa. Kiusalama hawa madalali wa dawa mkisema tunataka kuweka, wanaweza wakapata siku moja, na kweli dawa hazitakuja hapa, na kama hamjajipanga na hamna marafiki wa kweli wa kuwaletea dawa itakuwa mtihani. But it is possible dawa hizi zikatengenezwa hapa, tukaondoa udalali, watu wanapiga pesa for no good reason, na bei ikawa nafuu. Ukitikisa soko la madawa nchini na huna control, huna udhibiti wa soko hilo, ni hatari kwa usalama wa taifa. But je, hicho kitu hakiwezekani? Kinawezekana. Hapa bwana, naleta mambo ya ajabu kabisa nyinyi. Na mifano mizuri ya ukomo wa bei iko, unaona hapa, sikiliza, unaona hapa mambo ya mtihani huko Afrika, Rwanda wana viwango vya juu vya ongezeko. Afrika Kusini wana bei ya kuuza moja kwa moja. India wana viwango vya juu vya bei, price cap au markups wanaita. Ulaya, Ufaransa kwa mfano wana bei ya rejea, reference price. Amerika, Canada kwa mfano wana viwango vya juu vya bei za dawa zenye hati miliki na branded medicine viko. Kwa sisi tushindwe? Tunatupeleka sisi tukasome huko Maulaya, tukafanye kazi Maulaya, alafu tunakuja hapa tunakuwa mabwege, hatusimamii maslahi ya wananchi. That is very wrong. Sasa tuna ukosefu wa sera nchini, na sera ni kazi ya serikali kufanya, haijafanya. Tuna sheria TMDA inaruhusu udhibiti wa bei, nilishawaambia, lakini haina utekelezaji. Hakuna bei za rejea za kitaifa au kanuni za ongezeko la viwango vya bei vilivyochapishwa, hakuna. Uwezo wa kumudu gharama unategemea MSD, NHIF na msamaha wa kodi. That is very wrong. Kwa mfano mimi nitakuuliza, MSD na mfanyakazi ananunua analeta, ananunua analeta, kwa nini hareinvest? Kwa nini hamjawahi kufikiri kichwani? Kama tuliweka bilioni 700 kutengeneza daraja la Kigongo Busisi, si ni sasa hivi tutafute bilioni zingine 700 tutengeneze chain ya maviwanda ya kutengeneza madawa yote haya yapatikane nchini, ili NHIF akisema dawa ninazo, za meno ninazo, za tumbo ninazo, za nimonia ninazo, homa ya mapafu ninazo, za moyo ninazo, lakini hawataki. Haya, twende sasa tunakotakiwa kwenda. Kwanza tunataka tuchapishe bei za rejea kwa dawa muhimu. Hii itokee mara moja, haipo hata sasa hivi. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka turidhiane. Haya nimewaambia leo, niliwaahidi hii ni shule kuonyesha kwamba serikali hii haiko serious inayoongozwa na Mama Samia. Halafu tuweke viwango vya juu vya ongezeko kwa dawa kwenye kitu wanaita primary health care au huduma za msingi, hatua kwa hatua. Dawa zote kwenye dawa zetu, orodha ya dawa muhimu zote ziwekewe viwango, umenielewa, kwenye huduma za afya msingi. Halafu kuunganisha ulipaji wa bima na bei zilizowekewa ukomo, halafu kutekeleza uwazi na maduka ya dawa kuzingatia viwango tajwa vya bei na kuwekeza. Hili ndio nataka kupiga mstari, kuwekeza ili kuzalisha ndani angalau asilimia 60 hadi 100 ya dawa muhimu za afya ya msingi, primary health care. Hasa kwa mfano nilikuwa nimewambia mwanzoni, Afrika Mashariki zaidi ya asilimia 90 ya dawa zinaagizwa kutoka nje, asilimia 10 hadi 20 ndo zinazalishwa nchini. Hiyo nyekundu ni dawa kutoka nje na hiyo kijani ni dawa tunazozalisha hapa nchini. Ni aibu. Ehe. Halafu hapa nataka mtazame vizuri hii graph. Huo upande ulioinuka unaanza na 400, hizo ni bilioni 400, inashuka bilioni 380, inashuka bilioni 360. Ngoja niwawekeni yote ili muweze kuiona vizuri. Ehe, vizuri. Umeona sasa hiyo bilioni huo wima inaonyesha ni gharama za dawa.
Alafu hii ya ulalo hiyo ni miaka, sawa. Sasa hii nimeitoa wapi? Nimelinganisha fedha ambayo ipo kwenye bajeti ya mwaka huu ya dawa ni bilioni 371 pamoja na nyinginezo, ila hiyo very specific bilioni 371. Mimi nikasema kwa mfano tunataka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza dawa zile ambazo tungeziagiza kwa bilioni 371, tunataka tuongeze, na hiyo ni 100% hapa hapa nchini. Unachukua bilioni 381 unajumlisha kwa bilioni 50, sawa, kwa sababu utengenezaji wa dawa ukilinganisha na kuziagiza kutoka nje huwa inashuka 95%. Kwa tukijumlisha hapo tukapata labda bilioni 400, mimi nimepiga mpaka juu 400, unanielewa? Bilioni 400 kama na 10 na 20 katika mwaka wa kwanza tunaanza. Baada ya mwaka mmoja na nusu gharama za kupatikana dawa hapa nchini zitashuka mpaka pale inaonyesha kama bilioni 370 hela ya sasa hivi, lakini kumbuka ziko Tanzania, haziagizi kutoka nje. Baada ya miaka miwili gharama zitashuka mpaka bilioni 330. Baada ya miaka mitatu bei zitashuka za kuzalisha dawa nchini mpaka bilioni 300. Dawa zinapatikana nchini, maana usalama wa dawa uko hapa hapa nchini. Baada ya miaka minne bei zitashuka mpaka bilioni 290, na mwaka wa tano gharama zitakuwa za kutengeneza dawa zile zile itakuwa imefika bilioni 300, bilioni 280, bilioni 280 pale mwisho kabisa, hapo hapo mwisho bilioni 280 hapo mwisho kabisa, ukitazama vizuri bilioni 280 hapo mwisho kabisa hapo ehe. Lakini sasa hivi tusipowekeza katika miaka mitano, hiyo mstari wa orange tutakuwa tunatumia bilioni 371 mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano ni bilioni 381, 371. Lakini tukiwekeza hapa nchini kiwanda itashuka mpaka 281, na kakadiri miaka inavyokwenda ndivyo bei ya dawa itazidi kwenda chini hapa nchini. Ehe, hii model nimetengeneza mwenyewe, kwa yani wasitaki kusema oh, sijui kilikwenda karudi. Haya, hii ya mwisho nataka niwaonyeshe hii. Hii ya mwisho inaonyesha faida. Sasa faida ni akiba tulikuwa tunaweka ndani ya miaka mitano. Akiba ya mwanzo ni mwaka wa kwanza, ni ule uwekezaji wa msingi. Halafu baada ya mwaka, katika mwaka wa pili tutapata bilioni 40, mwaka wa tatu tutapata bilioni 70, mwaka wa nne tutapata bilioni 70, mwaka wa tano tutapata bilioni 90. Faida bilioni 90 inaweza ikawekezwa tena kwenye kitu kingine, na viwanda hivi vya dawa havina gharama hiyo kubwa. Tunaweza kuwekewa kimoja kikawekwa Dar es Salaam kimkakati, kingine kikawekwa Mwanza, umenielewa, au kikawekwa Geita kwa sababu kuna uwanja wa ndege mkubwa, umenielewa, ambao sasa hivi haufanyiwi kazi. Ehe, kingine tukakiweka nyanda za juu kusini, Mbeya au Iringa, umenielewa, au Njombe. Kingine kikawekwa hapa katikati Dodoma, umenielewa. Yaani vifo vitakuwa historia katika nchi hii, labda kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hii imeisha bwana. Hii nikasema leo hii mambo bwana haya. Kwa nikasema nimalize kama ifuatavyo. Afya inawezekana, lakini mwisho pia ni kwamba mwisho kabisa ni kusema kwamba hata hizi bima hatujatengeneza utaratibu mzuri wa kuziwekeza, na uwekezaji kwenye bima ni pesa kubwa sana, na pesa hiyo kubwa sana inachezewa na kupotea hata sasa hivi. Naambia ukweli ule wa rohoni. Wewe jiulize, mfano nikuulize swali kwenye sekta ya bima. Mimi nimewahi nimiliki gari. Ile gari namshukuru Mungu sijawahi kutengeneza ajali. Kwa miaka hivi ni magari nimenunua hii ya sasa hivi nimenunua 2021. Kutoka mwaka 2021 mpaka leo sijawahi kutengeneza ajali. Huu ni mwaka wa tano. Lakini kila mwaka nalipa bima. Zile bima si zinaliwa, huwa zinaenda wapi? Umewahi kujiuliza?
Wewe una NHIF, mimi nilikuwa na NHIF bungeni, nimekuwa nakatwa bima serikalini, sijawahi kuumwa, sijawahi kwenda hospitalini, si ndio? Zile hela huwa zinaenda wapi? Umewahi kujiuliza? Hilo ni bomu, hilo ni bomu jingine linakuja. Hizi hela huwa mnapeleka wapi? Au mnaziwekeza? Ehe, huwa mnaziwekeza wapi? Unaweza mkaniambia wapi huwa zinawekezwa? Huwa zinawekezwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi huwa zinawekezwa? Niambie. Na kwenye vitu gani vinavyofahamika wanawekeza? Pesa ya bima huwa inawekezwa wapi? Kwenye bima unaweza kusema kuna kitu unawekeza kwa mwenye bima mwingine, sawa? Unaweza kutuambia ni nani? Na huyu mwenye bima mwingine, kwa sababu ana hela zetu, anaziwekeza kwenye nini? Eh? Si unaweza kuniambia kitu kama hicho? Ndio maana unashangaa NHIF pesa zetu za si hatuumwi, ameziwekeza wapi? Angekuwa na akili timamu, angekuwa amewekeza kwenye viwanda vya kuzalisha madawa. Ndugu zangu, nimefanya uamuzi. Nilikuwa nimesema nitakuwa naongea kila baada ya wiki. Hapana, sasa nitakuwa naongea kila baada ya siku 3-4, itakuwa bampa tu bampa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.